Jizuilie na machafu, sio kufunga makufuli kuwafungia ndani wanawake, hiyo sio dawa. Dawa kubwa ni mtu kujizuilia na maasi, yeye mwenyewe asizini wake za watu, sababu zina ni mkopo. Elewana hapo? Na tupo pamoja? Na hata watoto wako ukitaka wasiziniwe, wewe usiwe mzinifu. Kwa hivyo ukiwa swafi ukajilinda vizuri kabla hujaoa, ukajilinda, utapata mke aliye swafi. Ukajilinda katika ndoa yako ukaenda salama, basi huko mbele pia vile vile hata kizazi utakachokioa kitakuwa nini? Kitakuwa salama. Dawa ni hiyo. At-tayyibatu litayibina wat-tayyibuna litayibati. Manake an-nisa'u zawani, wanawake wazinifu, alkhabithatu wachafu, watakuwa lilkhabithina, ni wa wanaume wachafu, minarijali, walkhabithuna azunatu minarijali, na wachafu katika wanaume wazinifu, lilkhabithati minan nisai, watakuwa wa wanawake walio wachafu. Kwa sababu lianna laiqa bikulli wahidin ma yushabihuhu fil aqwali wal af'al, kinachomfaa kila mtu katika hawa, ma yushabihuhu ni kile anachofanana nacho, fil aqwali, katika maneno, wal af'ali, na matendo. Ikiwa wewe una tabia maneno machafu, pia vile vile utakuwa na mke mwenye maneno manini machafu. Ukiwa una vitendo vichafu, na mke wako atakuwa hivyo hivyo. Hawa waliozua hawa kina Abdullah bin Ubay bin Saluli, hawa tabia zao za maneno, maneno si yao sio mazuri, maneno ni ya kinafiki.